Mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Upo na mimi Nanyenjemanga Amina Ali. Kama unavyojua tena Nanyenjemanga kipindi chetu cha Waswahili, na safari hii nimesogea zangu maeneo ya feri hapa nije kupiga stori na wamama wachuuzi wa samaki. Kama unavyojua tena feri huwa kuna stori nyingi na hatukosagi stori hapa. Sasa leo nataka tuongelee mada ya Uswahili ndani ya biashara. Kama unavyojua tena watu wanaamini kwamba biashara hizi hauwezi kufanya hivi hivi, lazima kuwepo na mambo ya nchemo pale. Sasa leo nataka nipige story na mama zangu hapa waweze kutuambia kwa upande wao. Je, haya mambo kweli yapo? Karibu sana uweze kuungana nami na hii ni Mtwara Online TV. Dau wananchi manga, kama nilivyokuambia kwamba leo nipo zangu feri hapa. Nataka nizungumze na dada Adija. Yeye aweze kutuambia kwa upande wake anaamini kweli kuhusiana na mambo ya mchemo. Dada Adija, karibu sana.
Asante. Naitwa Dadija kutokea Feri. Mimi kuhusu mchemo siamini sana, japokuwa nahusia kama kuna mchemo, ila sina uhakika juu ya hilo kwa sababu sijatumia mchemo. Ila watu wapo nasikia wanatumia mchemo.
Hivi mtu akisema mchemo anamaanisha nini mchemo?
Mchemo ninachokielewa mimi, mchemo yani kama kwenye biashara, yani una sijui unaweka, sijajua kama unaweka kwenye begi au unaweka kwenye biashara zako, lakini ni kuita wateja. Mchemo ni kuita wateja, yani wateja wewe wanakukuta wewe, yani wewe unaweza ukawa mmekaa watu watatu au wanne hapa, haji kwako, anakuja kwa, yani kwako wewe utamuita mara 1000, lakini anaenda pale panapoita mchemo, pale pale kwenye mchemo pale ndo panamuita pale,
Kwa inakuwa kama kiganja kinafanya hivi njoo.
njoo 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 hivyo.
Unataka kuniambia mtu mwenye mchemo anafanya biashara haswa?
Yani anafanya biashara kupita mtu asiyokuwa na mchemo.
Ushawahi kuanza kutumia mchemo?
Natamani lakini sijui nitaupataje, kwa sababu hata kama hao wenyewe tunaowauliza wanakwambia mimi namwamini Mwenyezi Mungu.
Waongo.
Yes, nafsi yao ndo wanajua, ila kwa sisi tukiwauliza wanasema namwamini Mungu, namwamini Mungu. Kwa hiyo na sisi tunamwamini Mungu tunachokiamini. Ila wapo.
Sasa wewe unawaambia nini watu ambao kwenye biashara zao hawawezi kuamini kufanya biashara hivi kwa imani ya Mungu, wanatumia hivyo vitu?
Kwa kweli hata sijui niwaambie kitu gani, kwa sababu ile ni imani ya mtu. Yaani nilivyo mimi, ninavyoamini mimi na anavyoamini mwingine tofauti. Mwingine anakuambia tumia pesa upate pesa. Umenielewa? Tumia pesa upate pesa. Wewe ukizingatia unahitaji 30,000. Ukampe mganga 30,000 inawezekana? Jibu kwamba haiwezekani. Kwa hiyo wewe unabaki kuumia ndani ya nafsi. Kwa hiyo unaacha wao watumie pesa wapate pesa. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wa kwangu mimi siwaambii waache, hapana. Kama wanaamini waendelee kutumia. Waendelee kutumia, waendelee kupata manufaa kupitia wanachokiamini. Ila kwa mimi siamini kama kuna kitu ambacho kinaweza kunipatisha hela kupitia mchemo, siwezi kuamini. Kwa sababu hapa nilivyo, kama ninaweza kula asubuhi, mchana, jioni, sina mchemo. Nitaamini mchemo? Jibu kwamba siwezi kuamini mchemo.
Na utofauti wa mtu ambaye anatumia mchemo na wewe ambaye umekaa na kwamba umekaa swetete unamwamini Mungu tu, utofauti wake hapo uko wapi?
Utofauti mkubwa sana. Kwa sababu kumbuka, ushirikina una nguvu kuliko mambo ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu anakupa taratibu sana. Ila ushirikina, ndugu yangu, ushirikina, neno ushirikina, ukaenda chap mganga, nimekuja nataka hela biashara na nilidawa ya biashara. Haina subra. Ukienda ukirudi tu, chukua samaki wako weka pale, ukiweka wateja unasha 5,000 amechukua. Yaani hata kama ukauza samaki yule 100,000, wewe muuze 50,000 pale, yule auze laki, ataenda kwenye laki. Wewe wako 50,000 utaonekana bei mbaya.
Mambo ya mchemo.
Hayo mambo ya mchemwa.
Asante dadi.
Asante sana.
Na mdau wananchi manga na nchi pwani, mambo ya mchemo hayo. Mimi bado sijamaliza. Subiri hapo hapo wala usiondoke, tunaendelea kupiga story feri hapa. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, naendelea kuzungumza hapa na mama zangu wa feri. Na hapa nitazungumza na dada Nuru, yeye pia kwa upande wake aweze kutuambia, je, haya mambo kweli anayaamini na anafahamu? Karibu sana dada Nuru.
Nashukuru. Mimi naitwa Nuru kutoka Mtwara, nipo Feri hapa. Kuhusu swala la ushirikina upande wa biashara, mimi kwangu siamini. Siamini kabisa kwa sababu mimi namtegemea Mwenyezi Mungu tu. Sasa hao wanaoamini kutokana na ushirikina wanaofanya usema ndio wanapata kupitia ushirikina wao, ni imani zao wao, lakini kwa mimi binafsi siamini hayo wanaoyanani kwamba wanapata kwa ajili ya ushirikina wanaofanya. Sema Mwenyezi Mungu tu anaamua kuwapa hiyo riziki, ila kwa imani yao ndio wanajua wamepata kupitia ushirikina wa mganga, lakini hiyo ni riziki tu ambayo ametoa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe unajisikiaje unakuta umefika zako sehemu yako ya biashara, umekaa na wenzio kama watatu wanne, umeshinda pale siku nzima, biashara yako haiendi, wenzio wale wamemaliza haraka haraka?
Najisikia vibaya kwa sababu unapomwona mwenzio amenunua, ameuza, we bado umekaa na samaki wako hujawauza, utajisikia vibaya, ila utasema ile siku sio ya kwako, bali siku yako ya kupata riziki bado. Ikishafika na wewe una imani kwamba utauza utapata riziki yako. Ndio hicho.
Na ni muda gani umeanza biashara ya uuzaji wa samaki?
Samaki nimeanza mwaka jana, huu mwaka wa pili toka nimeanza biashara ya samaki.
Hujawahi kuwaza kwamba hapa palipofikia na mimi naenda kutumia mchemo?
Sijawahi kufikiria kusema nitumie mchemo, kwa sababu huo mchemo wenyewe unakopatikana sikufahamu. Labda ningekuwa nakufahamu labda ningeenda, lakini sasa hata huko unakopatikana huo mchemo hata sikujui.
Nawauliza sasa wale wanaouza sana.
Hawakwambii, watakwambia si tunauza tu riziki tu anatupa tu Mwenyezi Mungu, tunafanya biashara kupitia njia hiyo, tunamwamini Mungu tu, kumbe wanaenda. Ila na mimi nasema hivyo hivyo, na mimi nafanya biashara kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Siwezi kwenda eti niende kwa mganga ili nipate hela. Najua tu riziki yangu ikifika ndapata tu.
Sasa ukipata nafasi ya kukaa chini ya kuzungumza na kina mama wenzio, kina dada, lakini pia hata kwa upande wa kina baba ambao wanaamini kwamba kwenye mafanikio ya biashara hayawezi kwenda pasipo ushirikina, unaweza ukawashauri nini?
Mimi nitawashauri kwamba waachane tu na imani za kishirikina, kwa sababu ushirikina sio mzuri, na ukipenda waganga utaharibikiwa. Utaenda kwa mganga atakwambia mtoe mwanao kafara, utaenda kwa mganga utamwambia mtoe mamako kafara. Unaona? Sasa ile imani mimi naona ni imani potofu. Watu tumwamini tu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba na riziki atatupa yeye. Basi.
Asante Danuru.
Haya, asante kwa kushukuru.
Na mdau wa Nanyenje Manga na Nanyenje Pwani, kama ulivyoweza kuwasikia mama zetu kwa upande wao wamezungumzia imani ya kuhusiana na ushirikina au masuala ya mchemo kwenye biashara. Kama wanavyokuambia kwamba riziki yako ni imani yako, unachokiamini ndo kile unachokipata. Na mimi sina la ziada, nilikuwa na Waswahili wenzangu hapa. Hadi hapo wakati mwingine tena, chao.